Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ambao umeweza kuipata muda mchache uliopita. Na ni kutaarifu zaidi mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia kurasa zetu za kijamii kupitia Facebook TV47 Kenya, na vile vile uweze kusema nasi kupitia katika akaunti yetu ya X TV47 News. Gavana wa kaunti hiyo ameweza kuhimiza pia vijana kuweza kuhakikisha wanadumisha amani ili kuweza kukutaarifu. Tuendelee katika juhudi za kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii ya eneo la mji wa Kericho. Kituo kipya cha afya kimezinduliwa katika eneo hilo kinachojulikana kama Equity Afya. Akizungumza katika eneo hilo, Daktari Joyce Sitonik, meneja mkuu wa huduma za kliniki, alisema kuwa kituo hicho kilichozinduliwa kinanuia kutoa huduma za matibabu kwa gharama nafuu na kuhakikisha upatikanaji wake kwa wakazi wa eneo hilo. Mpango huu pia unalenga kuimarisha programu za uhamasishaji wa afya ndani ya jamii, kuhakikisha kuwa hatua za kinga na matibabu ya haraka zinapewa kipaumbele.
Are above everything. Alafu na hiyo laini ambayo.
Leo tumefurahia kufungua branch ya Equity Afia Kericho ambayo ni mojawapo ya branch 118 ambayo iko katika kaunti zote za Kenya, kaunti zote 47. So leo tumefurahia kuwaletea matibabu ambayo ni ya hali ya juu, ambayo pia inapatikana kwa bei nafuu na pia inapatikana kwa madaktari ambao wamesomea udaktari na kuhakikisha kwamba ile matibabu ambayo watawapea itakuwa ya hali inayofaa.
Launching of Kericho Equity Afia today is going to increase the level of access to healthcare, and we appreciate the efforts that Equity Bank have already made to ensure that they actually promote healthcare services in our county and at the country at large.